Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Deogratias Ndejembi, amewataka wakuu wa mikoa kufanya operesheni ya kuwakamata waganga wa jadi wanaofanya shughuli hizo bila vibali. Amesema lengo ni kukomesha vitendo vya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino vinavyotajwa kuchochewa na ramli chonganishi zinazopingwa na waganga hao. Agizo la Ndejembi linakuja wiki chache tangu lilipotokea tukio la mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat mwenye umri wa miaka 2 na tayari watuhumiwa akiwamo mganga wa jadi na baba yake mzazi wameshafikishwa mahakamani. Ndejembi ambaye ametoa maelekezo hayo jana Julai 9, 2024 alipokuwa akizindua kampeni ya kitaifa ya kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino iliyoanzia mkoani Kagera. Na nukuu, "Fanyeni operesheni ya kukamata waganga wa tiba asili na mbadala ambao wanafanya shughuli hizo bila vibali vya Wizara ya Afya na wote wanaojihusisha na ramli chonganishi na wafikishwe kwenye vyombo vya sheria." Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, amesema tayari mafuta kwa ajili ya ngozi za wenye ualbino ili kuwakinga na saratani yameshanunuliwa na kutakabidhiwa Wizara ya Afya Julai 13 mwaka huu. Usisahau kusubscribe channel ya YouTube Furaha TV, kulike, kucomment na kushare.